Wataingia ndani ya dirisha kabla tarehe 15. Kuna wachezaji kadhaa tutawatambulisha kuingia ndani ya kikosi chetu,
Bwana Ahmed, nataka tubaki kwenye Mapinduzi Cup kwanza. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji bora wa mashindano. Kwa namna ambavyo ilikuwa nazungumzwa mengi kumhusu yeye, kipi ambacho unaweza kuambia watu baada ya kila alichoonyesha Fabrice Ngoma pale Zanzibar?
na hiyo ni faida nyingine ambayo tumepata kwenye michuano ya Mapinduzi. Fabrice Ngoma ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Amekuwa MVP kwenye kila mechi ambayo amecheza, amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Performance yake, ubora wake umeongezeka maradufu sana kutokana na kupata muda mwingi wa kutosha. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 14 ambazo zimeweza kurise performance ya mchezaji mmoja mmoja akiwemo Fabrice Luamba Ngoma. Kwa Ngoma hapa manake ni kwamba moto hauzimi, unazidi kuwaka. Ni faida kubwa ambayo tumeipata kwenye michuano ya Mapinduzi. Narudia tena kuwaambia wana Simba, wala msijisikie unyonge. Kulikosa kombe la Mapinduzi tumepoteza kitu kidogo mno kama Simba Sports Club kuliko faida kubwa ambayo tumeipata, na huko mbeleni tutakwenda kulichukua kombe, wala hatuna mashaka na hilo.
Aubin Kramo ameonekana visiwani Zanzibar muda mrefu lakini hajacheza. Bila shaka masuala ya taarifa yake ya matibabu. Nataka tuambie, waambie wana Simba kuhusu Aubin Kramo sasa.
Aubin Kramo bado hajaanza mazoezi ya pamoja na wenzie. Mpaka sasa anafanya mazoezi binafsi, sababu bado madaktari wanamwangalia. Kwa hiyo tuwe na subira, muda si mrefu tutakuja kupata taarifa rasmi nini kinaendelea kwa Aubin Kramo.
Majina makubwa yanatajwa, tumesikia Moses Phiri, Saido Ntibazonkiza, hata Kramo anatajwa kama ni miongoni mwa majina ambayo inaweza wakatoka klabu ya Simba. Kuna nini? Kuna ukweli katika haya au ni mambo tu ya kwenye mitandao haya?
Ndio maana nimesema kabla ya dirisha dogo la usajili halijafungwa tutaweka wazi wale ambao tunaachana nao. Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na wasiwasi. Wale ambao hatutoendelea naye kwenye msimu huu basi tutawatangaza, tutawapa mkono na kwaheri. Leo tarehe 14.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nadhani kama sio leo basi kesho kila mmoja atafahamu hatima yake kabla ya dirisha halijafungwa.
Tulikupokea ukiwa na suti kutoka Uturuki na ukatutambia kwamba hii suti itaondoka na ubingwa. Kama sio ubingwa itaondoka na ndoa hii potelea mbali. Kipi umekuja nayo? Zawadi gani imekuja ya suti? Imekuja na ndoa, imekuja na nini?
Suti imekosa ubingwa na imekosa mchumba.
Imekosa yote mawili.
Imekosa yote, lakini imepata faida kubwa ya kutengeneza timu ya baadaye. Suti haijaondoka bure.
Hajaondoka bure. Bwana Simba kesho amke saa ngapi? Ratiba kesho ikoje?
Tuendelee na maisha, tuendelee na maisha, tuendelee na maisha. Na kuna kitu kimoja nilikiandaa. Najua hapa mara nyingi bandarini hapa kuna vizabizabi na kazi yao kuzomea sana.
Aha.
Sasa nikaliambia jeshi langu pale kuna watu wanafanya kazi yao wenyewe kujua kuzomea.
Sasa
Sasa tukishuka pale sisi tunashuka na shangwe kubwa. Tunashuka pale na mzuka wa kutosha. Wachezaji wetu wasipate bugdha ya kuzomewa zomewa. Mmeona tumeshuka hapa, tumeteka bandari, tumepiga ngoma mwanzo mwisho, na wenyewe wakajikuta wanaimba na kucheza. Wachezaji wetu wameondoka very peacefully, hawajabugudhiwa. Wale ni mashujaa wetu, sisi Simba Sports Club hawatakiwi kubugudhiwa. Kukosa kombe la Mapinduzi ndio kawa wanawazomea wachezaji wetu. Kwa hiyo nikawaingiza kwenye mtego. Nikaliambia jeshi langu, tukifika pale bandarini hakuna kupoa, tunakiamsha mwanzo mwisho. Wakati wachezaji wanaingia kwenye gari, sisi tunacheza. Wale watakuwa wanatushangaa sisi tunacheza ngoma. Wachezaji wanaingia kwenye gari wanaondoka.
bwana, kuna kipande kinaonekana bwana msemaji wa nyuma mwiko akisema kwamba Mlandege angechukua tu ubingwa. Mpaka tunamuhisi kama mtabiri.
Sijakiona mimi. Niulize masuala makubwa. Mimi ni mhamasishaji bora wa kombe la Mapinduzi. Niulize masuala ya maana.
Kwa hiyo swala la kama kuwa mtabiri tuliache.
Mambo ya maana kaka. Unazungumza na mtu bora wa Mapinduzi ya 60 ya uhuru ya Zanzibar. Niulize mambo ya maana.
Ahmed, ulituambia Babakari atatuzimia mic, hujatuletea leo.
Freddy.
Babakari ulituambia atatuzimia mic siku tunafanya naye interview, hujatuletea leo.
Niwaletee wapi?
Yaani uliambia tukifanya naye interview kama sio maji kujaa wala mchera basi mic zitazima.
Ni hatari. Ni hatari. Yule Babakar Sali tumwache aendelee kuzoea kidogo mazingira.
Kuna balaa kubwa sana atakuja kulifanya hapa. Mimi ni aina ya mchezaji ambaye ananivutia kwa sababu haikai na mali.
Akaina
Mali ikija na yes, pa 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 pa, yani hivyo yani.
kama transformer safirisha umeme.
Kwa hiyo akishajipata basi huko mbele atakula sana matunda.
Kuna nini cha kujifunza kwa wasemaji wengine wote baada ya kupata tuzo ya kwanza ambayo itasimama milele kama mhamasishaji bora wa Mapinduzi? Wengine wajifunze nini kutoka kwa Ahmed Ally?
Hawezi kujifunza kwa sababu mimi ni extraordinary, sio mtu wa kawaida. Yaani huwezi kufikia level zangu, sijui umeelewa. Kwa hiyo huwezi kujifunza hata kidogo. Mimi ni level ya tofauti. Mimi ni mtu wa kipekee mno.
Hawawezi kujifunza,
Hawezi wao wafate njia zao, wafate maisha yao, wakitaka kujifunza ama kuniiga watapasuka vibaya mno, vibaya vibaya.
watapasuka vibaya. Wameshindwa kufanyia unyanyasaji wa kijinsia wale Mlandege.
Juma Nature anasema mimi sio mtu wa kawaida, niko jela. Sio mtu wa kawaida, niko jela na nimesahau mstari hapo. Yaani yeye yuko jela lakini anakula maisha mazuri, sio mtu wa kawaida. Huyo ni Juma Nature.